Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa Leo. Leo tarehe 28 ya mwezi wa 5, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Germano wa Parisi, askofu. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Germano alizaliwa katika nchi ya Ufaransa. Askofu wake alipoona ni mtoto mwelevu mwenye bidii ya mambo ya dini, alitambua kuwa ni mteule wa Mungu. Alimuuliza kama angependa kusomea upadri. Kijana akakubali. Basi alianza masomo yake na miaka kadha baadaye alipokwisha hitimu alifanywa kuwa padri na kisha muda abati wa monasteri yake. Sifa yake ilianza kuvuma kuwa ni mtu wa fadhila kuu, mwenye huruma kwa maskini na wagonjwa, mwenye karama nyingi alizofadhiliwa na Mungu. Habari zilienea mpaka mjini Parisi, Ufaransa, mji alipoishi mfalme wa nchi, ndiye Shidebelti. Pamoja na mji mzima walimtaka Germano apewe askofu badala yake. Basi Germano alifanywa askofu. Hakugeuza mazoea yake ambayo yalikuwa mazoea magumu ya kuutumikisha mwili wake. Alitumia saa za mchana kwa kazi zake za uaskofu, akijisazia saa za usiku kwa ajili ya sala zake. Alipowakuta maskini njiani, aliwaleta nyumbani kwake wakae mezani na kula chakula pamoja naye. Siku za kuhubiri neno la Mungu kanisani, alionyesha usemaji na uhodari wake, akilaumu upuuzi wa dunia, dhuluma na dhambi zote. Hata baada ya muda kidogo, watu wengi waligeuza mienendo yao wakafuata masharti yake. Alikubaliwa hasa na mfalme. Siku moja mfalme alimpa fedha nyingi awagawie maskini. Germano alipokwisha gawa fedha, alihesabu na kuona imesalia nusu. Alienda kwa mfalme ili amrudishie akisema, "Leo sikupata maskini wengi wa kutosha kuwagawia fedha hizo zote." Mfalme akasema, "Sitatwaa fedha nilizokwisha toa, ziweke hata siku tutakapopata nafasi ya kuzitumia, na kama hazitoshi nitatoa nyingine, wala sitachoka kutoa." Mfalme akamwita mtumishi wake akamwambia achukue vyombo vya fedha na dhahabu na mikufu ya thamani ampelekee askofu. Watu wa Parisi na wa miji iliyo kando yake walimtazama Germano kama baba yao. Kwa kweli alikuwa zaidi ya baba na mama kwao. Jinsi Mwenyezi Mungu alivyompa hekima na uwezo wa kuwaongoza na kuwafaa. Vitu vyake vilikuwa na nguvu ya pekee. Watu walikuwa wakivichukua kwa imani, nyasi za kitandani mwake, nyuzi na vitambaa vya kanzu yake au nyaraka alizoziandika ili wapate kuponywa maradhi yao. Alipotoka nje kisha kusali kanisani, wagonjwa na wenye vilema walimngojea njiani wakiwa wamejipanga mistari miwili ili apate kupita kati yao na kuwawekea mikono vichwani mwao wapate kupona. Mtakatifu Germano alipopata umri wa miaka 36 alihisi ya kwamba siku ya kufa kwake ilikuwa imekaribia. Aliandika siku hiyo katika jarada na kulitundika juu ya kitanda chake ili apate kuliona kila siku, asije akasahau kujitayarisha. Alikufa huko Paris mwaka 576.
Wao walikaa macho kungoja uwaamuru, waende kila mahali, lako neno kuhubiri.
Radio Maria Tanzania na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera Inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Germano tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vyema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Germano wa Parisi, askofu, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.